Yes, we are belonging to Christ.
Ndio, sisi ni Wakristo
And Christ belongs to God.
na Kristo ni wa Mungu.
Christ lacks nothing.
Kristo hakosi chochote.
Christ has everything.
Kristo ana kila kitu.
Christ lacks nothing.
Kristo hakosi chochote.
And if we belong to him, everything is ours.
Na kama sisi ni wa kwake, kila kitu ni cha kwetu.
Why don't we think like him?
Kwa nini hatuwazi kama yeye?
Because we are in him.
Kwa sababu tuko ndani yake.
The Holy Spirit cries to someone here.
Roho Mtakatifu analia kwa ajili ya mtu mmoja.
Can I tell you one thing?
Naweza nikakwambia kitu kimoja.
Someone may say,
Mtu mmoja anaweza akasema,
you know, I'm a sinful man,
"Unajua mimi ni mwenye dhambi,
so I cannot have everything from God.
kwa hiyo siwezi kuwa na kila kitu."
My Bible tells me, according to the Second Corinthians,
Biblia yangu inaniambia mimi, kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza,
Second Corinthians, chapter 5,
Wakorinto wa pili sura ya 5
verse 17.
mstari wa 17 inasemaje?
What does it say? It says, I am a new creation.
Inasema sisi ni mzao mteule,
My
sisi ni uumbaji mpya.
read.
Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kiumbe kipya.
Yes, new creation. I'm a new creation.
Mimi ni kiumbe kipya.
I was once living in the world.
Nilipokuwa nikiishi katika ulimwengu,
I was once, niliwahi kuishi duniani.
niliwahi kuishi duniani, nilifanya kila kitu katika lakini sasa kwa wokovu mimi ni kiumbe kipya, naweza kufanya chochote na kila kitu ni cha kwangu.
I did everything in the world. But now, by salvation, I'm a new creation. I can do everything. And everything is mine. The way you think
Namna unavyofikiri ni tatizo.
is the problem. Sometimes you think still you are with the devil.
Muda mwingine unawaza mambo ya kishetani,
No, you think still you are with the devil.
unawaza kwamba bado uko na shetani.
Sit down, sit down, thank you. Muda mwingine unafikiria bado uko na shetani.
Amen.
Hallelujah. Muda mwingine unafikiria bado uko na nani?
Na shetani.
Mimi ni kiumbe kipya, ya jana hayanihusu.
Amina.
Lazima wazo lako liwe namba moja hiyo, ili uweze kuwa na vyote ambavyo Mungu anataka uwe nayo. Ya jana hayanihusu. Naomba turudie tena. Wewe ni kiumbe kipya, ya jana hayakuhusu kabisa. Hilo ni neno la Mungu. Kwa unapowaza na kufikiria, usiwaze kamwe dhambi uliyoitenda jana. Ukishawaza tu dhambi uliyoitenda jana, umeshakosana na Mungu na lazima ulale na njaa siku hiyo. Can you understand? Ni kiumbe kipya. Ya juzi jana, ya mapito yako yote sahau.
Amina.
Mungu akishaona umesahau, ndipo Roho anapoanza kutenda na wewe. Usianze kusema mimi mume wangu alifariki. Sasa alifariki mje hiyo? Unatuambia habari za juzi. Mimi nikajua nasema mume wangu ni Mungu, maana nasema mimi mume wa wajane, baba wa nani? Wa yatima, nukta. Wewe ukianza kusimulia habari za baba alifariki hapa, Mungu anakuambia kaa na baba yako marehemu. And Mungu is not concerned about yesterday. Nimeona huku duniani wahubiri wakubwa wana watoto wa nje ya ndoa wawili, watatu, wanne, lakini walishasahau hizo habari na Mungu anatembea nao.
Amina.
Amina. Kama wasingesahau, wasingekuwa na upako walionao. Siri ya kufanikiwa ni kujiona kiumbe kipya. Sasa kiumbe kipya ndani ya upya wenyewe ni roho. It means unafikiria katika roho, unaenenda katika roho, unaishi huko rohoni. Sijasema utende katika roho, nimesema fikiri katika, waza katika roho. Hiki ninachowaza kinampendeza Mungu. Wewe unawaza habari za alinipachika mimba, aliniharibia sana maisha. Sasa wewe alipachika mimba mwaka gani? Si ulikuwa kiumbe cha zamani? Sasa mbona unawaza habari za kiumbe cha zamani?
Wako akasema mimi ndio niliamua. Sasa aliyekuamulia uokoke alishakuandalia kila kitu cha ndani ya wokovu. Na aliyekuita kwenye maisha ya kiroho ametaka sasa uwe tayari. Ukiweza kuwaza katika roho, huwezi ukashindwa kitu chochote. Kushindwa chanzo chake ni kuwaza baada ya kushindwa. Yaani mtu akishashindwa jambo ndo anaanza ngoja nimtafute Mungu. Sasa na mtu mwingine tunamshuhudia sasa, njoo uokoke. Hataki. Siku akiumwa tunasema ngoja niende kwa walokole wakaniombea. Mimi watu wa namna hiyo sihangaiki nao. Wako wengi sana. Kwa mfano jana kuna mmoja akanifuata. Mambo magumu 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 magumu. Mimi ni fulani. Nikamwambia hapa mbona mtu? Mimi ni fulani, ananiambia wewe nakufahamu, ile namba siifahamu. Hii ndio inasalia. Mimi yaani mambo yamekuwa magumu kwangu sana sana sana. Nini? Nani yangu sio anaumwa, kamtaja, mimi sitaki tu kuelezea vizuri. Maana ni siri yake na yeye. Anaumwa yeye. Kwa hiyo nimekuja kwako kuomba angalau 200,000. Ili aendelee na matibabu huko hospitalini, hospitali aliyoko pia sihitaji hospitali. 200,000. Yaani kilichomfanya aje kwangu sio kumpokea Yesu. Ameona wao walokole hapa wanaweza akawa na huruma kutoa laki mbili. Haleluya. Kondo, lakini siku zote namshuhudia hajaji. Ile baada ya kuwa na shida 200,000 kaja. Maanake anakuja baada ya shida. Lakini kama angekuja kwa Yesu kwa shida aliyoielezea, hata kama mimi ningekuwepo, Mungu angefanya njia. Pengine tungejikusanya watu wawili, watatu, wanne, watano, kwa kumpenda Mungu wetu tufanye jambo moja. Sasa huyo na akipona pia hatuhusu sisi, maana tayari kilichomleta ni shida, sio wokovu. Tumewasaidia wengi sana. Yupo mzee pale, tumewasaidia wengi. Wengine walikuja wakajiunga na kwaya, wakasema tumpe na mtaji. Tumempa mtaji tu ndo kama wanne hivi nawakumbuka, kuanzia mimi kugo down. Wale ambao hatujawahi kuwasaidia hata mara moja ndio mpaka leo tuko nao. Kwa maaskofu, wapendeni sana wale ambao hawapendi kusaidiwa. Wanaomba omba misaada, ujue tu wa kupotea. Ni dalili namba moja. Twende tu kwa ushahidi, kwa ushuhuda uliopo. Yaani mimi nahubiri nilichokipitia tayari kwa hii miaka 4 ya uchungaji. Ukiwaangalia wengi walioko hapa hawajawahi kuja kulialia shida zao. Mimi sina kula nini, mimi sina nini, sina nini na nini. Ya, lakini wamesimama hivi. Ili mwingine si ningepata tu mtaji tukikusaidia utapata. Nitaanzisha biashara fulani fulani kumsaidia. Anajifanya tu kama wiki ijayo na anakuja kuwazugazuga hivi. Akisha wazugazuga anageuka. Samahani kidogo nilipata uzuri, si nani kijijini anaumwa, mara sijui jinaenda Songea, mara ukimwambia askofu mpigie, mimi simu yangu apokei. Nikipiga mimi atapokea. Nitakuja tu mtumishi. So let us think in the spirit. Hallelujah. Mawazo kwa huo mstari uliokusomea, lazima uelewe kwamba kila kitu Mungu ameshatuandalia. Aliyeamua uokoke sio wewe. Aliyeamua uwe na jinsia ulionayo sio wewe. Wangapi wa baba wana jinsia ya kiume? Wangapi wana jinsia ya kike? Na aliyeamua ni nani? Wewe? Tumeelewana? Wangapi hapa ni Wamarekani? Wangapi ni Watanzania? Wangapi ni Wanyakyusa? Wangapi ni Wamatenge? Wangapi ni Wangoni? Wangapi ni kabila tofauti ambazo ziseme? Aliyeamua ni nani? Wewe. Ni Mungu. Kama Mungu alishiriki kuamua.
Kwenye maamuzi ya mafanikio yako. Problem tunamwacha katika mawazo. Tunakuja kumtafuta Mungu baada ya kushindwa. Kwa hiyo ninachokuomba leo, tusimtafute Mungu baada ya kushindwa. Tuanze na Mungu ndani ya wazo. Chochote unachowaza, muulize Roho Mtakatifu, hivi hiki ninachokiwaza ni sawa? Hata kama nataka tu kutoa wazo kwenye katikati ya watu, muulize Roho Mtakatifu, hivi hiki ninachotaka hili wazo ninalotaka kuchangia hapa ni sawa? Maana inawezekana wanakuheshimu wewe, wanajua dada anasali Efatha, huyu mama, huyu baba anasali Efatha, ngoja sisi tuongeongee hapa. Mwishoni shangaa tumekaa kimya, anakwambia Joyce unasemaje? Unaanza mimi naona hivyo hivyo. Au kama balozi alivyosema, balozi mwenyewe kavuta sigara asubuhi. Tumeelewa? Maanake wewe lazima uwe na wazo la kipekee. Roho, unataka niseme nini? Kwa hiyo unashangaa umeongea vile kwa sababu sasa tayari wazo lako limeambatana na Mungu, unawafunika wote katika roho. Wanaanza, oh, mbona sasa ukusema mapema, tumechelewa sana. Think in the spirit. Sio unawaza kuanzisha biashara peke yako. Unaanzisha biashara, umefanya miezi miwili mitatu haijajipa, unaanza Mungu, Mungu, umesema fanyeni kazi mtabarikiwa. Mbona mimi nafanya kazi sibarikiwi? Wewe anakwambia hiyo kazi ulianza na mimi? Ile wazo tu la hiyo biashara ulinishirikisha? Ulinishirikisha? Hapana. Anakwambia nilikuwa raha. Ndio hiyo mithali tuliyoisoma. Katika kila jambo mkiri yeye, atakuongoza kwenye hatua zako zote. Kwa maana yake mwambie Mungu, bila wewe sifanyi kitu. Haleluya.
Unakaribishwa Efatha Ministry kwa maombezi, ushauri, mafundisho kwa ujumla, mahali Yesu anapatikana. Karibu sana.